Shogangu, vipi kujifungia ndani jua lote hili?
Ndugu yangu, nilikuwa nimejipumzisha tu. Karibu ndani shoga yangu.
Asante.
Karibu sana.
Moyo wangu.
Baby,
Mm.
nimeenjoy sana.
Eti
Nimeenjoy
nasikia raha?
sana.
Eh, ndio hivyo.
Sasa baby,
Mm.
nataka nikuambie kitu.
Mhm.
Unajua nini?
Mm.
Wewe tulishirikiana na wewe tangu mwanzo mpaka tukamwangusha mume wangu. Mbona hutaki kuwa karibu na mimi? Nilikwambia tuhamie kwangu hutaki. Why baby? Wala hizi kweli siwezi kukaa kule jumba peke yangu. Niko nataka uje karibu na mimi.
Usijali mpenzi wangu, kuna maswala nilikuwa nayamalizia bado kama siku kadhaa tu, basi nitakuja tuje tuishi hapa kwako, wala usihofu. Hata mimi mwenyewe nimeridhika kuwa na wewe, au sio?
Sawa
Mm.
baby,
Mhm.
najua
Mm.
ahadi zako zimekuwa nyingi sana, na ukizingatia siwezi kuishi peke yangu.
Ulinipata nikiwa kivuli,
Natamani uje hata leo.
macho yangu yamechoka safari,
Kwanza kwa raha hizi ulizonipa, hata siwezi kuvumilia. Nataka tena.
ukanishika mkono
Mimi nimechoka.
Ya baby, nataka tena.
taratibu, ukaniambia mimi nipo, usiogope.
Nimechoka.
Asali wa moyo wangu, umeandika jina lako kwenye damu, nikikuita unanijibu, wewe ni salama yangu, asali wa moyo wangu.
Ah, ndugu yangu Bwana Mpwea, unajua samahani kwanza kwa kupotezea muda.
Bila samahani.
Lakini kuna jambo nimekuita hapa niweze kukushirikisha. Jambo lenyewe si geni sana, ingawaje kuna vitu vichache vitaenda kuongezeka. Unajua familia zetu zimekuwa na urafiki na upendo wa muda mrefu sana. Sasa kuna kitu nilikuwa nimekiwaza ili tuzidi kuzidisha hiyo furaha pamoja na huo upendo, kuna kitu cha ziada tungekifanya.
Kitu gani hicho bwana Mixer?
Mr. Mpwea, mimi nisizunguke sana wala nisitumie muda mwingi sana. Mimi nahitaji nilete posa kwenu ili kusudi niweze kumposa mdogo wako, lakini samahani kama hiki nilichokwambia nitakuwa nimekosea ama nimekukwaza kwa namna nyingine.
Bila samahani. Kwanza ndugu yangu Mixer, kupongeze sana kwa hilo, kwa maamuzi yako ambayo umeamua. Lakini kabla ya yote, vipi labda ushie kuongea naye kumgusia kuhusu hili swala mdogo wangu? Kwa sababu mimi kwangu halina shida kabisa, ila mwenye maamuzi makuu na ya mwisho nadhani ni yeye mwenyewe. Mimi kwangu nitakuwa ni yani, linakuja swali limeshakamilika kwamba umeshaongea naye kashameshaelewana. Kwanza bila kwa upande wangu mimi, yani sidhani kama inaweza ikashindikana. Nipata nijue tu kwamba je, labda umeshaongea naye yeye mwenyewe mhusika, kwa sababu yeye ni mhusika, mimi ni kama kaka, japokuwa ni kama mzazi kwa upande mwingine, lakini mimi ni kama kaka. Ila cha kwanza maelewano yako na yeye yakoje, labda yaani mawasiliano yenu, yani kwa upande wenu yakoje?
Okay, sawa. Nimekuelewa Mr. Mkuya. Kuhusu swala la kuongea naye, kiukweli bado sijafanikiwa kuongea naye, ila basi nitaenda niongee naye kwa sababu yeye ndo mwenye maamuzi kama ulivyokwisha kusema hapo awali. Unaweza ukakubali afu yeye akakataa. Nitaenda niongee naye, lakini pia nikushukuru kwa hilo, manake wakati nimekuita hapa wewe kama kaka yake nilihofia pengine utaweza kuchukia ukajawa na jazba hata usiweze kunisikiliza, lakini kwa kuwa umeweza kuonesha ushirikiano wako kwangu, haina haja ya mimi kuacha kukushukuru. Asante sana, ila kuna kiasi cha pesa hapa kidogo, naomba nikupatie, itakusaidia kwenye katika hizi siku mbili tatu, wakati unaendelea na majukumu yako Mr.
Sijali ndugu yangu, tunywe kwanza kinywaji hapo tumalizie.
Hapa nishamaliza nadhani.
Asante ndugu yangu kwa hicho ambacho umenipatia. Shukuru sana. Tumalizie vinywaji basi hapa.
Toka nimefika jana, kaka yenu Mtepesho sijamuona. Yuko wapi?
Kaka mara ya mwisho kumuona ilikuwa ni juzi, na juzi hiyo aliondoka jioni. Baada ya kuondoka jioni, sisi tulipigiwa simu tukapokea taarifa ya kwamba kaka yetu amekamatwa kwa kosa la wizi. Kwa hiyo kaka alikuwa ni mwizi.
Tena hivyo? Ila huyu mwanangu nilimkanya sana, hakutaka hata kunielewa. Ona sasa, mwacheni akatumikie jela na tajifunza kwa hilo.
Shangazi, mnaposema hivyo mnakosea. Mkeno ni ndugu yetu, mnaposema mnakosea sana. Kwani basi na huruma hata kidogo.
Wewe tena mama huruma, kama una hela kamtoe.
Oh, wanangu, jana nilikuwa na mtoto mkali tena ndani kwao kabisa, ila kilichonikuta huwezi amini. Yaani wewe acha tu mwanangu.
Ehe. Kitu gani iko?
Oa. Wakati tumekaa ndani. Unajua mfalme wa mapenzi mwanangu. Mtoto kalegea mwenyewe. Eh? Unaona sasa? Sasa yule muda wakati nataka kujipigia vitu vyangu. Simu yangu mwanangu ligongwa. Ah! Wewe acha tu mwanangu. Yaani utumbo ulijikusanya. Baridi mwili mzima mwanangu. Yaani sikuficha yani. Oa. Ila naenda kufungua mwanangu. Kumbe rafiki yake mwanangu amefika kumtembelea. Sikutaka kukaa tena mwanangu. Niliinuka na kuondoka bila kujua ise.
Wala mwanangu angekukamata kabisa mwanangu. Maana wewe umekalia mademu sana, hata kazi haufanyi siku hizi. Kwanza angekupiga hapo, ungefurahi sana mwanangu.
Hapo hapo kwenye mademo. Mwanangu we, hapa nyumbani siku hizi unatoka asubuhi unarudi jioni. Kazi zote tunafanya sisi, alafu wewe unakuja tu unakula. Sawa. Kingine au mademu zako utakalia au mademu. Ukienda tofauti na sisi utagombana. Haijalishi umetoka wapi. Tumefika hadi sasa hivi hapa. Ila sasa tutagombana. Kuanzia leo, kwanza ninavyozungumza hapa, ukitoka hapa nenda getoni ukadeki.
Usafishe kila kitu. Ukishindwa tunagombana mimi na wewe. Kingine. Kwanza mimi naona ungeshika ukabamizwa kabisa ukapigwa. Ndio ungejifunza leo.
Kwa mwanangu snitch mwanangu wewe.
Mimi snitch.
Wewe snitch mwanangu wewe.
Mimi snitch.
Mwana naambia mwanangu ukipigwa mwanangu kule. Ah, ningefaidika sana ningepigwa nini? Ungefaidika nini wewe?
Ah.
Wewe snitch mwanangu wewe kwanza wewe. Alafu nakwambia hivi sawa? Mimi nile geto ile mwanangu kwanza yaani godoro lenyewe limeshaisha. Oh, asikia.
Mwanangu.
Mimi kuna mchongo nausikilizia. Ukitiki kitu mimi natoka pale getoni kwenu.
Ah.
Wewe mwanangu tatizo lako naongea sana
bwana.
Unasikia leo haulali ndani. Haulali ndani leo. Si umesema hilo godoro limeisha?
Wewe mwanangu kichenge
Hata kama nisiale ndani mwanangu kwa sehemu nyingi wana.
Huyu ni mshenzi mbili.
Nyie basi snitch nyie.
Wewe leo utakula jeuri yako.
Haina noma.
Utaona mimi na wewe nani zaidi.
Wewe snitch babu wewe.
Sawa.
Shenzi ni wewe.
Shoga yangu. Yaani jana ulipokuja ulinistua. Nikajua kaka karudi.
Na angekuwa kaka yako ungefanya nini?
Yaani ulinistua kweli.
Ungesema nakwambia. Ungekula kipigo hapo.
Wewe acha. Utakuja tena lini nyumbani kwetu?
Nakuja kama sio jioni hivi.
Jioni? Basi sawa, utanikuta pale nitakuandalia kachakula kama maana.
Wewe mwenyewe unaelewa vyakula vyangu napenda nini.
Hata mimi naelewa.
So unanipikia nini?
Karibuni.
Asante.
Asante kaka. Naomba nyanya za buku.
Nyanya za buku.
Zilizoiva kabisa.
Zilizoiva.
Eh.
Tayari.
Vitunguu vya 500.
Vitunguu vya 500.
Naomba maparachichi matatu na machungwa matano.
Na
machungwa matano.
Machungwa matano. Ehe.
Inakuwa shilingi ngapi?
2200 dadangu.
Sasa kakaangu, labda upunguze vitu. Mi hela inapelea.
Nipunguze Kwa nini?
vitu? Hela yani inapelea haifiki.
Una shilingi ngapi hapa?
Ni 2000.
Sasa hapa nimepima vitu vya 2200 dadangu.
Nipunguzie tu.
Sawa. Nipunguze nini?
Machungwa.
Machungwa.
Nitakulipia mimi, usipunguze chochote.
Atakulipia.
Bro.
Naam kaka.
Kwani anadaiwa shilingi ngapi hapo?
Anadai 2200.
Okay sawa. Basi usiwapunguzie kitu chochote. Tawalipia mimi hiyo gharama.
Weka. Haina haja. Kaka, punguza vitu mimi niwahi nyumbani.
Nipunguze kitu?
Punguza.
Maparachichi yaloiva. Au aje?
Yeah. Napunguza machungwa mangapi?
Mawili.
Inabaki 2000. Basi poa dada.
Msaada.
Naame na wewe.
Haina noma dadangu. Karibu tena.
Wingu limetanda ndani moyo wangu, mvua ya machozi inataka kunyesha. Najipa imani utakuwa wangu, japo penzi letu la kuegesha. My heart, my heart, my heart. Leo tena nimeamka mapema, kichwa kimejaa mawazo mazito. Nje jua linawaka, ndani ni baridi, na kila hatua nahisi ni mbali. Maisha magumu, lakini bado nasimama. Nikianguka najifunza kuinuka tena. Maisha magumu, machozi yanakauka, nikitabasamu naumia, lakini naendelea.
Hivi wewe, nani amekwambia uje uombe kazi nyumbani kwetu wakati unajua nina mimba yako?
Kwani kosa langu mimi ni lipi? Kitu kingine, kwani mimi nilikuwa najua kwamba unaishi hapa? Na swala la kuhusiana na mimba yako na kazi yangu vinahusiana nini? Usichokijua, mimi niliomba kazi tu na nilielekeza kuja kufanya kazi hapa, ni rafiki yangu alinipokea, na hapa nilikuwa sifahamu. Kosa langu ni lipi?
Hata kama Jackson, si ungekataa kazi? Vipi mama akijua kwamba mimi nina mimba yako, unafikiria itakuwaje? Ah, yaani unajua umeniuzi.
Moyo wangu uliniita kwa mbali, nikasikia tu sauti yako, kimya kikabadilika dinani. My heart ilikuwa imechoka jana, ukaja kama dawa, polepole ukafuta machungu yote. Moyo